Ambaye inawakilisha Tanzania katika tuzo za BET 2021 nchini Marekani mwaka huu, Diamond Platinumz ambaye amepiga pesa nyingi na kupata umaarufu mkubwa kupitia muziki wa Bongo Flava na ameshakuwa nominated katika baadhi ya tuzo barani Afrika kupitia muziki wa Bongo Flava. Sasa wengi walishawahi kutamani kumwona Diamond kupitia nje ya muziki, vitu vingine akifanya kama vile filamu, na miaka ya karibuni 2019 alitangaza kwamba atakuja na Wasafi TV show ambayo itakuwa inaonyesha maisha yake halisi, yani reality TV show ambayo itaonyesha maisha ya Diamond aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna, Mama Dangote nini, lakini haikufanikiwa kuruka kupitia Wasafi TV, na maybe kuna mambo ambayo yalitokea pengine hakukaa sawa, na kwa sasa hivi hadeti tena na Tanasha Donna, pengine huenda ikawa ni sababu ambayo ilipelekea kushindwa kuruka hewani kwa Wasafi Reality TV show. Sasa leo Diamond Platinumz amekuja na habari nyingine mpya ambayo haihusiani na muziki, ila inahusiana na yeye, inamhusu yeye Diamond Platinumz. Haachi ngoma mpya, haachi album wala EP. Ameposti cover ambayo inamuonyesha Diamond ikiwa na nembo ya Netflix na imeandikwa Young, Famous and African coming to Netflix. Alafu juu kuna quotation ambayo imeandikwa, nafikiri niko romantic kwa jinsi ambavyo na mtreat mwanamke wangu kama vile mke wangu. Na kule juu pembeni imeandikwa Diamond Platinumz, na kwenye caption Diamond ametililika, ameandika kutokea Tandale mpaka duniani, kwenda nyuma ya sini za movie ambazo zitakufanya kuwa nguli barani Afrika na duniani kupitia Netflix South Africa and Netflix Niger. Show ya kwanza ya kwenye TV ambayo nimeshirikishwa Simba, hutakiwi kukosa hii. Hashtag Young Famous and African, hashtag Wasafi, hashtag Swahili Nation, hashtag WCB for life. Na chini pale katika uwanja wa comment kuna mastaa mbalimbali ambao wamedrop comment zao kwa kumpongeza Diamond kwa kile ambacho amekiposti. Kutokea Nigeria, Davido ambaye alipiga collab na mwanamuziki Diamond kupitia collab yao ya My Number One Remix ambayo ilitoka mwaka 2014, ambayo moja kati ya collab bora kuwahi kutokea barani Afrika, ikiwa na viewers kibao kwa mtandaoni YouTube, streaming za kutosha katika streaming platform mbalimbali. Amecomment pale chini fire emoji na kuandika big. Lakini pia Mbosso kutokea Wasafi yamecomment, amesema Swahili Nation, na mastaa wengi kama Salama Jibil, Aunt Ezekiel, Uncle Shamte, S2 Keys, Juxi, Baba Levo pamoja na wengine wengi wamedrop comment zao kumpongeza mwanamuziki Diamond kutokana na hii hatua ambayo amefikia. Lakini pia nimepitia page ya Netflix South Africa, nimekutana na mastaa wengine pengine watakuwepo katika hiyo ya Young Famous and African TV show ambao bado hawajaanza kupostiwa, lakini waliposti kama vivuli vyao na wengi walimtambua Diamond Platinumz. Lakini pia yuko Nadia Nakai kutokea nchini South Africa, ni miongoni mwa mastaa ambao watakuwepo katika ETV show ambayo itaruka kupitia Netflix. Sasa hii ni hatua kubwa kwa Diamond na wale ambao walitamani kuona Diamond siku moja akionekana kwenye TV kupitia issue nyingine tofauti na muziki, yani kuachana na kuimba ama kupiga show, tukaona maisha yake akiwa nyumbani, jinsi ambavyo anaishi akiwa anaenda kwenda kwenye show na matukio mengine mengi yatakuwa inaonekana kupitia hii TV show ambayo itakuwa inaruka kupitia Netflix. So ni wakati sasa kuenjoy kumwona Diamond akiwa katika upande mwingine na tukiona upande wake mwingine anakuwaje na jinsi gani ambavyo atacheza katika hiyo nafasi. Je, itakuwa nzuri zaidi? Tukae mkao wa kula na kusubiria update zaidi kutoka kwa Diamond Platinumz pamoja na Netflix.